Kuweko pamoja na akili zetu zote kuzitega katika sehemu moja ili kusikiliza hutuba ya Arafa ambayo itatolewa hapa kama inavyotolewa sehemu nyingine, kama tulivyosema, katika mahema mbalimbali. Na hapa tutaelezwa mambo mengi mazito ya kutufahamisha sisi umuhimu wa siku ya leo, umuhimu wa siku ya kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakayetolea waadhi huu leo mkubwa muhimu, siku kama ya leo, siku tukufu ambao hatutochukua kwa muda mrefu sana, lakini tunaamini yatakayosemwa yataingia ndani ya vichwa vyetu na tunaweza tukayafanyia kazi, na Allah atupe fahamu kama alivyowapa fahamu manabii mbalimbali. Kwa hiyo hapa moja kwa moja nimkaribishe Sheikh wetu Allama Sheikh Hashim Rusaganya, ambaye yeye ndiye atakayetoa waadhi huu, na sote akili zetu tuzielekeze hapa, tusikilize maneno mazito ambayo tusemwa na shekhe wetu, na baada ya hapo taratibu mwingine inshallah. Sheikh, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika iman, leo ni siku ya Arafa. Tupo katika mwezi wa mfungo tatu, lakini ni ndani ya ile miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Baada ya mwezi huu tunaingia katika mwaka mpya wa Kiislamu ambao utakuwa ni mwaka 1441 katika mwezi wa Muharram. Lakini huu tulionao ni mwezi wa Dhulhijja mfungo tatu. Leo ni siku ya Arafa na tupo katika viwanja vya Arafa. Ukimrejea Imam Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake Al-Jami'u li Ahkam al-Quran, alipokuwa akizungumzia fa idha afadtu min Arafat, akaieleza kwa muhtasari, ni kwa ajili ya faida yetu sisi Waislamu na mahujaji ambao tuliopo hapa na wale watakaofikiwa na darsa hii au khutba hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha baba yetu Adam na mama Hawa alayhim assalam duniani, Mtume Adam kulingana na wanavyoeleza wanachuoni aliteremshwa katika mlima wa Jabal Baba Adam, upo katika mji wa Sri Lanka, na mama Hawa alayha salam aliteremshwa hapa Jidda au Judda au Jadda. Haya ni maelezo anayoeleza Imam Qurtubi rahimahullah. Kwa miaka mingi sana, kwa muda mrefu sana hawakuonana mke na mume, ndivyo alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa uwezo wake Allah, mwezi kama huu, siku kama ya leo, wakawa wamekuja kuonana. Mtume Adam alayhi salam akiwa hapa Arafa na mama Hawa alayha salam akiwa hapa, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa amewapa umbile refu sana, wakawa wanaonana kwa mbali sana, katika hali ambayo Mtume Adam kama alikuwa anastukia hichi kivuli kinachotembea na kunisogelea ni kipi, na mama Hawa naye akawa anaangalia hichi kivuli kinachonisogelea ni kipi. Hatimaye wakaonana karibu, fataarafa, wakakumbukana, wakajuana. Hii ni historia fupi ya kuitwa Arafa ambayo ameeleza Imam Qurtubi rahimahullah. Lakini hapa ni pahala ambapo tunakuja kuuona na kuutambua ufalme wa Allah, utukufu wa Allah. Lakini tunakuja kutambuana sisi Waislamu. Tumetoka maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali, tunatofautiana lugha, makabila, hata tabia, lakini hapa tunatambuana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni pahala ambapo tunakuja kukiri madhambi yetu. Ni pahala ambapo sote tutakiri madhambi yetu. Kila mmoja kwa nafasi yake alitaje lile alilomkosea Allah. Kila mmoja mwenye shida yake ataje shida yake.
Yeyote anayetaka kuomba jambo jema aliombe leo. Ni pahala pazuri sana. Mwenyezi Mungu atawaambia malaika, undhuru ila ibadi, wa fi riwaya nyingine, undhuru ila haula, enyi malaika waangalieni hawa wanataka nini, mbona wamekuja hapa? Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza malaika kwa leo. Malaika Allah atawaambia leo nawathibitishia kwamba hawa nimewafutia madhambi. Kwa hiyo tunaondoka hapa kwa uwezo wa Allah. Allah ametufutia madhambi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake, kwa rehma zake, kwa kadari yake, aweze kutufutia madhambi yake. Rehma zake zifunike madhambi yetu. Rehma zake zifunike ghadhabu zetu. Ndugu zangu katika iman, tuna mengi sana tumemkosea Allah.